Tumeweza kurejesha mabanda haya ambayo yalipata janga la moto tarehe 4 mwezi wa 4, na ndani ya siku 21 mpaka siku 23 Mungu ametujalia tumeweza kurejesha, na sasa hivi wafanya biashara wanaingia kwenye maeneo ambayo tumeyaboresha. Kwa kweli kilichotusaidia sana ni ushirikiano na wafanyabiashara. Nilipofika hapa baada ya kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba, basi viongozi wetu wa mkoa na waziri wa TAMISEMI walifika na kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo yale. Kwa jambo la kwanza lilofanya ni kuwashirikisha wadau mbalimbali, ambapo kupitia wadau wa benki yetu ya TCB, lakini pia wenzetu wa ALAF ambao walitusaidia kupata mabati na michango mingine ambayo tulipata kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyewe, Mheshimiwa Waziri na yeye pia alituchangia fedha hapa. Tumeweza kujenga mabanda haya. Lakini wafanyabiashara wenyewe baada ya kuwa wamepata athari hii na kuona ile jitihada ambazo tumeziweka, wamechangia shilingi 50,000 50,000 kwa kila banda. Kwa ndio maana leo unaona mabanda tumeyaboresha, yamepauliwa vizuri, yamejengwa na wanaendelea kuboresha wenyewe kwa ajili ya mahitaji yao. Kwa jibu langu la moja kwa moja ni kwamba tumeweza kufikia hapa tulipo leo kwa kushirikiana kwa karibu na wafanyabiashara wenyewe. Pale ambapo wafanyabiashara wanashirikishwa, pale ambapo kila jambo linafanyika kwa uwazi, basi matokeo yanapatikana. Kama tungeanza kuleta njia za kona kona, fedha zinakusanywa, hamna utaratibu mzuri, lakini pia vile vile wanakuja wakandarasi hapa wanaongeza gharama, tusingefanikiwa kujenga. Lakini mpaka leo na kuhakikishia kwamba tumejenga mabanda 218, thamani yake umenikuta pale nilikuwa nimekaa na katibu wa wafanyabiashara akipiga hesabu, hatujatumia zaidi ya milioni 17 au 18 katika eneo hili, na limekamilika vizuri kwa ubora ambao unauona. Lakini tungeenda kwa njia zile za kawaida, angeweza kutokea mtu hapa akwambia imetumika milioni 100, milioni 50. Huyo akisema hivyo ni muongo. Mimi nimesimamia mwenyewe kwa kushirikiana na wafanyabiashara, hatujatumia zaidi ya milioni 17, milioni 18 kujenga mabanda haya. Na pale wakishapiga hesabu wao wenyewe tutaona kwamba ni kiasi gani kimetumika. Nakumbuka ulikuwa unacheka unaniuliza sasa labda una mambo mengi unaondoka, nikwambia hapana. Kwa nini niko hapa? Nataka kujenga imani kwa wafanyabiashara kwamba fedha zao hazijapotea hata shilingi moja, lakini na sisi kama serikali tuko nao kama wadau muhimu wa maendeleo yao wenyewe.
Nyingi masoko haya yanapopata maafa ya kuungua, wale wafanya biashara ambao wanakuwepo mwanzoni huwa wanakuwa na shida ya kurudi na wengine ndio wanarudi. Mmefanya tathmini gani kuhakikisha kwamba wale wanaostahiki ndio wanapata mabanda katika eneo hili?
Cha kwanza tulichokifanya kikubwa ni kwamba wafanyabiashara wenyewe ndio waliotambuana. Kwa mimi sikuja hapa na listi yangu. Tulikaa tukafanya kitu nilichokiita mkutano wa umma au mahakama ya umma. Unatajwa jina, unasimama, wenyewe wanasema kama wanakufahamu. Kama hawakufahamu unakaa pembeni. Kwa wale wote ambao walishafunga biashara zao, wale wote ambao walishaondoka sokoni baada ya kusikia kwamba labda kutakuwa na mkopo, kutakuwa na kugawa kwa mabanda wakarudi, wote waliwekwa pembeni kwa sababu wafanyabiashara wanatambuana. Kwa jambo ambalo limetusaidia ni uwazi kwamba walioathirika tuliwapa kipaumbele, na kama anakuja mtu mwingine ambaye yeye anataka kupata eneo la biashara, haya maeneo tumeyatenga kwa ajili ya wananchi, sio ya kwangu mimi kama mkuu wa wilaya wala mtumishi wa serikali wala mtendaji. Kwa hiyo hiyo imesaidia, na nimekuwa mimi mwenyewe napita banda hadi banda kujiridhisha kwamba aliyoko ndani ya banda ndiye aliyeathirika na ni mfanyabiashara. Wapo wengine wanadhani kwamba wanaweza wakachukua mabanda haya wakayakodishia kwa wengine, wakalipa kidogo halmashauri, wao wakabaki nayo. Hilo tunalidhibiti, na tukikukuta tunakutoa, kwa sababu tunataka kila mtu awe na haki ya kufanya biashara. Sio mwingine anawekewa mzigo wa kukodishiwa wakati ndo mfanyabiashara, mwingine anakaa nyumbani anapokea kodi. Hilo tumelidhibiti. Maoni yangu tukisimamia kwa karibu na kwa kushirikiana, ndani ya miezi 4 tuwe tumehamia katika soko jipya la kudumu. Lakini kwa kipindi hiki kwanza ni marufuku kwa mtu yoyote kupika ndani ya eneo la soko. Haturuhusu mtu yoyote kupika ndani ya eneo la soko. Cha pili, haturuhusu eneo kukaa wazi zaidi ya siku 14 bila mtu kuliwekea biashara au kulitumia, kwa sababu linapobaki wazi ndio mtu mwingine anaenda kukaa pale, anavutia sigara humo ndani, anafanya mambo yasiyofaa, mwishoni tunaweka athari, tunaweza kuhatarisha soko letu. Lakini la tatu na la mwisho, tumepiga marufuku kuunganisha umeme kiholela katika eneo hili.
Kwamba ni bora tutumie sola, kuna sola za bei nafuu, watumie hizo na kuto kuunganisha umeme kwa kutumia mafundi ambao kwanza hawatambuliki na TANESCO, au kwa sababu huyu kaunga na wewe unaunganisha waya kupeleka kwenye banda lako. Kwa hiyo hapa nimewaambia mara zote watu wa fire wapite na TANESCO kukagua. Tukikukamata umejiunganishia umeme kiholela au unaamua kutolea kwa mwenzako, kwa sababu unakuta mtu ana mita moja mpaka soko limeungua, hapa kulikuwa kuna mita zisizozidi mita 10, lakini watu wako zaidi ya 200. Sasa unajiuliza wamejiunganishiaje umeme? Kwa hiyo hili tumeliona ndani ya masoko kwamba anachukua mtu mmoja umeme kwa sababu ameweka taa mbili tatu, mwingine anachukua waya anaunganisha, anaunganisha, anaunganisha bila kujali ubora wa waya wenyewe na fundi anayetumika. Hizi zote zinachangia kuleta athari za kupata shoti za umeme na kusababisha masoko kuungua kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo yote tumeamua kuchukua hatua kudhibiti na kupiga marufuku ili kuokoa soko letu.